Tumesema tuna ile zoezi la kila familia ipande nini? Miti. Twende tukafanye jambo hilo. Ninaamini tukifanya hivi tutaenda kuitendea haki Tanzania yetu hii. Tujifunze muda michache uliopita hapa karibuni. Tuliona ukame ulikuwa umeshamiri. Mito ilikuwa haina maji. Mgao wa maji ulianza kutokea katika baadhi ya maeneo. Umeme ulikuwa ni mgao uliopitiliza kwa sababu vyanzo vya umeme unaotumia umeme wa maji, maji yalipungua katika mabwawa. Hata hapo ulikuwa ukienda Mtera utakuta maji yamepungua. Maji hayo ni kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi. Tukipanda miti tutasababisha mvua itaweza kunyesha. Katika zoezi la leo hili ni wiki maalum kwenda katika siku ya uzinduzi wa sera ya mazingira ya mwaka 2021. Tukumbuke kwamba tuna sera mpya ya mazingira. Tulikuwa na sera ya mwaka 1997, sasa tuna sera mpya ya mwaka 2021 ambayo tunatarajia itakuja kuzinduliwa siku ya tarehe 12 mwezi huu wa pili 2022, ambao mgeni rasmi atakuwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Kwa hiyo ndani ya wiki hii tuna zoezi la upandaji wa miti. Leo hii ndio maana tumekuja kufanya kazi hii tukiwa pamoja na wadau wote wa mazingira hapa Dodoma, wakiwemo na wanafunzi.
Mimi naitwa Patricia Manonga, mimi ni meneja msaidizi TFS kanda ya kati. Lakini kupitia hii program ya Dodoma ya Kijani, hii Dodoma ya Kijani ni tumeingia makubaliano kati ya jiji na TFS kuhakikisha program hii ya Dodoma ya Kijani inakwenda vizuri. Na kwa program ya Dodoma ya Kijani sisi tuna vitalu vya miche viwili ambavyo viko eneo la Ikoa, lakini lingine liko eneo la Maili Mbili hapa mjini. Na target ya kuzalisha miche kwa sasa ni milioni 1 na inafanyika hivyo, lakini sasa hivi pia tuna mpango wa baadaye wa kuanzisha hizi greenhouse. Tumeshapanda miti la 4,425,000, lakini tukikamilisha msimu huu wa mvua tutakuwa tayari tumeshapanda miti 5,075,000. Ila sasa hii milioni 5,075,000 sio kwa Dodoma tu, ni kwa nchi nzima, kwa sababu wote wenye uhitaji. Kwa mfano tumeshawapa watu wa Kigoma, tumeshawapa watu wa Njombe, Singida, Manyara, Dodoma yenyewe kwenye wilaya zake. Kwa hiyo hii kazi inafanyika vizuri na tunategemea Dodoma hii kweli itaonekana ni Dodoma ya kijani huko tunakokwenda, na itakuwa mahali salama kabisa kwa wananchi kuishi pamoja na kupata mahitaji ya miti.
Jina naitwa Ndikia Benego, natokea shule ya Sechelela Sekondari. Nachukulia hili swala la kupanda miti litatusaidia Tanzania kuondokana na ukame. Tukiondokana na ukame tutaepukana na njaa na tutaepukana na mambo mengine.
Jina naitwa Mwanina Jafet Mwano, natokea shule ya Sechelela Secondary School. Kupanda miti ni muhimu sana na ninashauri wazazi wapande miti. Nashauri na shule baadhi na zenyewe zipande miti kwa ajili ya kuongeza uchumi Tanzania.